Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wake ni wa 20. Hili limekuwa ni andiko ambalo limekuwa na mchanganyiko ama mkanganyiko mkubwa miongoni mwa watu na wasomaji wengi, hasa wale wanaoamini katika fundisho la nafsi tatu ama Mungu mmoja katika nafsi tatu ambaye ni Yesu Kristo kwa mujibu wa fundisho la Utatu Mtakatifu. Na katika siku ya leo tutaweza kuangalia maana halisi ya Yohana sura ya 5, Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wake ni wa 20. Je, Yohana ama mwanafunzi wa Yesu Yohana alikuwa anamaanisha nini kuandika hapa, ama maandiko yalimaanisha nini? Je, Yesu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele, ama maandiko yalimaanisha nini? Twende moja kwa moja katika andiko hilo, Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wake ni wa 20. Maandiko matakatifu yanasema, nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Na hapa ndipo shida inaanzia. Utasikia mtu anasema, unaona, huyo ndiye Mungu wa kweli, kwamba mwana wa Mungu ametupa akili tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake aliye wa kweli, huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Wanaishia hapo. Akiwa na maana ya kwamba, ama wengi wanaposoma andiko hili wakiwa na maana ya kwamba Yesu Kristo huyo huyo ambaye ni mwana wa Mungu, huyo huyo ndiye Mungu wa kweli na wa pekee ambaye ameelezwa katika kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wake ni wa 3 ya kwamba na uzima wa milele ndiyo huu wa kujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na mwana na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo wasomaji wengi wanahitimisha hapa ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu wa pekee wa kweli na uzima wa milele kwa kusoma andiko hili ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja. Sasa tutalisoma andiko hili kwa umakini, na ili tuelewe andiko hili vizuri inabidi tuangalie context, yani tuangalie muktadha halisi wa andiko zima. Je, mada ama statement ilianzia wapi? Maana tunasoma mwishoni mwa statement, hatujui mwanzoni mwa kauli ilianza ikizungumza kuhusu nini. Kwa hiyo tunapaswa kuangalia kwanza mwanzo wa andiko hili, mwanzo wa andiko ama mwanzo wa hoja ilikuwa inahusiana na nini. Kabla hatujaendelea zaidi, tunapaswa tuangalie context ya andiko zima ama muktadha halisi. Sura ya 5 ya waraka wa kwanza wa Yohana ni sura inayoelezea habari za Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu. Na habari hizi za Yesu kuwa ni mwana wa Mungu ni habari ambazo Yohana anatoa ushahidi ya kwamba suala la Yesu kuwa mwana wa Mungu limeshuhudiwa na Mungu mwenyewe, limeshuhudiwa na wanadamu, limeshuhudiwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu ameshuhudiwa ya kwamba Yesu ni mwana wake na wanadamu wameshuhudia. Lakini tunaposoma muktadha huu na topic ama mada inayoendelea katika sura ya 5 ya waraka wa kwanza wa Yohana ni mada inayohusu Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu kweli ama si kweli. Kwa hiyo Yohana alikuwa anathibitisha ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu halisi na si mwana wa Mungu kwamba labda kwa jinsi nyingine yoyote, lakini ni mwana wa Mungu halisi, na ndicho Yohana alikuwa anajaribu kuprove katika andiko hili. Yohana alikuwa haandiki ili kuthibitisha ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu wa pekee wa kweli. Tutaona tunapoendelea hapo. Sasa ili tuelewe, tutaanza na mstari wa 4. Mstari wa 4 anasema, waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Tutasoma mstari wa 4 na wa 5, alafu tutaangalia tutaanza na mstari wa 9. Tutashuka chini tuone muktadha wa andiko lenyewe ili tuelewe kile ambacho maandiko yalikuwa yanamaanisha. Sikiliza, anasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu? Kwa hiyo pointi kubwa ama hoja kubwa ya Yohana ama mwanafunzi huyo wa Yohana anachozungumzia ni habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sasa sikiliza mstari wa 9 ambapo sasa tunaanza kuipata context ama muktadha wa andiko zima. Tunaanza mstari wa 9 katika sura hiyo hiyo, halafu baadaye tutajaribu kuunganisha doti ama kuunganisha maandiko mengine tupate muktadha halisi. Andiko hili lilikuwa linamaanisha nini?
Zingatia, andiko hili limeleta mtafaruko, limeleta mkanganyiko miongoni mwa wasomaji wengi wa maandiko matakatifu. Sasa sikiliza, mstari wa 9 anasema, kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu. Watatu hao na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Sikiliza, pointi inaanzia hapa. Kama tukipokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Anasema kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe. Mungu amemshuhudia mwanawe. Kwa hiyo hapa msemwaji ama anayezungumzwa hapa ni Mungu, kwamba amemshuhudia mwanawe kuwa huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Anaendelea kusema, anasema maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake, asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa ni mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Mstari wa 11, na huo ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, na asiye naye mwana hana huo uzima. Mstari wa 13 nasema, nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kwamba mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Sasa hapa anazungumzwa Mungu Baba ambaye amemshuhudia mwanawe, na hoja iliyopo hapa ambayo Yohana anajaribu kuionyesha ni kwamba Mungu Baba amemshuhudia mwanawe, amemshuhudia mwanawe katika maandiko, amemdhihirisha mwanawe ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Sasa ni wapi mfano? Maandiko yanatoa ushahidi huo ambapo Mungu alimshuhudia mwanawe katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 16. Mathayo sura ya 3 mstari wake ni wa 16. Biblia Takatifu inasema yafuatayo. Mathayo sura ya 3 na mstari wake ni wa 16. 3:16, kitabu ni cha Mathayo. Biblia Takatifu inasema, naye Yesu alipokwisha, tutaanza mstari wa 17. Mstari wa 17 anasema, na tazama, sauti ikatoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Hii ni sauti ya Mungu Baba, ambapo Mungu Baba anamshuhudia mwanawe, anamtangaza kwa ulimwengu, anamtangaza katika jamii ya Wayahudi na wote ambao watakuja kusoma maandiko haya, ya kwamba Mungu alimshuhudia. Sauti ilitoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa hiyo tunaona ushuhuda wa Mungu ya kwamba Mungu alimshuhudia, ijapokuwa kuna wanadamu walioshuhudia, lakini Mungu, Yohana anasema ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi kuliko ushuhuda wa wanadamu. Sasa kwa hiyo context ama muktadha wa andiko hili lilikuwa inazungumzia habari za Mungu kuwa anamshuhudia mwanawe ya kwamba ni mwana wake mpendwa wake. Tutarudi katika andiko ambalo tunaendelea nalo katika Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20 ambapo pamekuwa na shida. Sasa tunaendelea na andiko. Tunaanza na mstari wa 18. Kumbuka hoja ambayo inazungumzwa hapa ni habari za Mungu akimshuhudia mwanawe, kwamba Mungu Baba amemshuhudia mwanawe ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Mstari wa 18 anasema, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Mstari wa 19, twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Mstari wa 20 ambao ndio umeleta shida unasema, nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja. Mwana wa Mungu amekwisha kuja. Kwa nini Yohana anasema mwana wa Mungu amekwisha kuja? Kwa sababu hoja yake kubwa imeanzia kule juu ya kwamba Mungu alimshuhudia mwanawe, huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Sasa Yohana anakuja kusema pamoja na kwamba Mungu amemshuhudia mwanawe, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, Mungu amemshuhudia katika maandiko. Ndipo Yohana anakuja kusema ya kwamba na sasa tunajua ya kwamba huyo mwana wa Mungu ambaye Mungu alimshuhudia amekwisha kuja. Sikiliza, Nasi tunajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili tumjue. Anasema naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Huyu aliyetupa akili anayezungumzwa hapa kuna alama ya mkato. Anasema kwamba nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, mkato, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Sasa shida iko hapa. Andiko hili linachozungumza katika nafasi inayofuata ama mbele ya hii alama ya mkato, mzungumzaji ama anayezungumzwa ni Mungu Baba, ya kwamba Mungu Baba ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Kwa hiyo kule alikuwa Yohana anazungumza habari za Mungu kuwa amemshuhudia mwanawe, na ndipo sasa anakuja kusema ya kwamba Mungu ama naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Mwana wa Mungu amekwisha kuja, na kama mwana wa Mungu akija, kuna yule ambaye atatupa akili tumjue yeye aliye wa kweli. Kwa maana wapo wengi waliokuja, wangekuja wana wa Mungu wengi wakasema mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ndiye Kristo, mimi ndiye Kristo. Wengi walitokea makristo wengi wa uongo, lakini kuna yule ambaye alipaswa kutupa akili. Huyu aliyetupa akili tumjue aliye wa kweli ni Mungu Baba yake. Mungu Baba ndiye anayetupa akili tumjue mwana wake Yesu Kristo. Tutaona ushahidi wa maandiko utakavyoeleza hapo mbele. Anasema kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yani ndani ya mwana wake. Sikiliza, ndani ya mwana wake. Kumbe anayezungumzwa hapa ni Mungu, na sasa tunaambiwa sisi tumo ndani yake aliye wa kweli, yani ndani ya mwana wake. Mwana wake nani? Mwana wake Mungu. Tumo ndani yake mwana wake Yesu Kristo. Hapa kuna nukta, na hii nukta wasomaji wengi huwa wanailuka. Hii nukta ina umuhimu mkubwa, kwa sababu nukta hii ndio inahitimisha mazungumzo habari za Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu. Halafu maneno yanayofuata mbele ya nukta ama kituo ni maneno yanayomhusu Mungu Baba mwenyewe. Kwa nini? Kwamba huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Mungu yupi? Mungu aliyetupa akili tumjue mwana wa Mungu aliye wa kweli. Huyu Mungu aliyetupa akili tumjue Mungu, tumjue mwana wa Mungu, sorry, tumjue mwana wa Mungu aliye wa kweli. Huyu Mungu aliyetupa hizo akili ni Mungu Baba, na ndiye Mungu wa pekee wa kweli na uzima wa milele. Ndiyo maana halisi ya andiko hili. Tunapolisoma andiko hili, wengi wanapolisoma wakiwa na akili ya Trinity ama akili ya utatu, na hapa ndipo wanachanganyikiwa, wanaunganisha sentensi hii ya kwamba unaona anayezungumzwa hapa ni yeye mwenyewe, mwana wa Mungu Yesu Kristo. Hapana, anayezungumzwa ni Baba ametupa akili tumjue mwana wa Mungu aliye wa kweli. Kwa maana hakuna anayeweza kumjua mwana wa Mungu kuwa ni mwana wa Mungu asipopewa na Mungu akili kumjua huyo. Ndio maana Mungu alimtangaza huyu ni mwanangu mpendwa wangu, kwa sababu kama angejishuhudia mwenyewe, Yesu anasema katika kitabu cha Yohana ya kwamba kama nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli, lakini yuko ambaye ananishuhudia na ushuhuda wake ni kweli. Nani? Mungu Baba ndiye anayemshuhudia. Kwa hiyo Mungu alishuhudia ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu, naam msikilizeni yeye. Na huyu Mungu Baba ndiye ametupa akili tumjue yeye aliye wa kweli, yani mwana wake Yesu Kristo. Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Sasa mmoja ama miongoni mwa watu waliopewa akili na Mungu Baba kumjua mwana wake Yesu Kristo, tunathibitisha madai haya, maana tunaposoma maandiko tunapaswa kuyasoma huku kidogo na huku kidogo ili tupate muktadha halisi wa maandiko, tusije tukachanganya na hatimaye tukazalisha mafundisho mengine. Kuto kuelewa maandiko, jambo hili huwa nalisoma na nalisema kila siku na kuirudia kwamba kuto kuelewa maandiko, maana yake na muktadha wake husababisha kuzalisha mafundisho mengi. Ndio maana leo katika ulimwengu yametapakaa mafundisho mengi ulimwenguni kwa sababu ya kuto kuelewa muktadha wa maandiko na maana halisi ya maandiko yalikuwa yakimaanisha nini. Mwishowe unazalisha fundisho ambalo halipo kabisa katika maandiko.
Kwa hiyo yule anayemshuhudia mwana wake ni Mungu Baba. Alishuhudia ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu, na Mungu Baba anatupa akili tumjue mwana wa Mungu. Hakuna anayeweza kumjua mwana wa Mungu asipopewa akili na Mungu Baba. Sasa sikiliza, mmoja kati ya watu ambao walipewa akili na Mungu Baba kumjua mwana wa Mungu Yesu Kristo ni Petro. Petro mwanafunzi wa Yesu ni mmoja kati ya watu waliopewa akili na Mungu Baba kumjua Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Sikiliza kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 16 na 17. Kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 16 na 17. Biblia inasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu aliuliza swali ya kwamba nyinyi mnasema mimi ni nani? Ndipo sasa wanafunzi wanajibu. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mstari wa 17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Baba yangu aliye mbinguni. Petro hakumjua Yesu kuwa ni mwana wa Mungu kwa akili zake mwenyewe, lakini kuna yule aliyempa akili, yani Baba wa Yesu aliye mbinguni. Huyu ndiye aliyempa akili. Tunarejea katika andiko hili, anasema huyu naye ametupa akili tumjue yeye aliye wa kweli. Kama Mungu Baba asingewapa mitume ama wanafunzi wa Yesu akili ya kumjua mwana wa Mungu, huenda wangemkataa. Maana katika Yerusalemu, katika Uyahudi wengi walimkataa, lakini Petro anapewa akili na Mungu, mitume wanapewa akili na Mungu kumjua Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu. Yesu anasema si mwili na damu, bali ni Mungu Baba ndiye amekufunulia hili ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo anayetupa akili kumjua yeye aliye wa kweli, yani mwana wa Mungu, ili umjue mwana wa Mungu, anayekupa akili, anayekupa ufahamu, anayekufunulia, anayekuwezesha kumjua ni Baba yake, yani Mungu. Yesu anaongezea kusema katika kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wake ni wa 44. Yohana sura ya 6 mstari wa 44, Yesu anathibitisha hili, anajaribu kutupa mkazo zaidi na uelewa zaidi katika Yohana sura ya 6 mstari wa 44, anasema hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu. Tafsiri yake fupi, hakuna mtu anayeweza kuniamini ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu asipovutwa na Baba, asipovutwa na Baba yangu. Kwa hiyo hakuna ambaye anaweza akasema huyu ni mwana wa Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, kama hajapewa akili na Mungu Baba. Kwa hiyo Mungu wa kweli na uzima wa milele ni Mungu Baba, na huyo Mungu Baba ambaye ni Mungu wa pekee wa kweli na uzima wa milele ndiye ametupa akili kumjua yeye aliye wa kweli, yani kumjua mwana wa Mungu aliye wa kweli, yani Yesu Kristo ambaye tumo ndani yake aliye wa kweli. Huo ndio muktadha wa andiko hilo. Yohana sura ya 17 mstari wake ni wa 3. Mungu wa pekee wa kweli ni mmoja tu aliye Baba. Maandiko hayajichanganyi wala maandiko hayana mkanganyiko. Tunaposoma maandiko tuwe makini, tusome muktadha halisi, tusikurupuke tu kasema nimehitimisha, Yesu ndiye Mungu wa kweli na uzima milele. Wanasiolojia wengi naona wanatumia andiko hili kuthibitisha madai yao, na najiuliza, sijui ni wanafanya makusudi ili kujenga hoja na kutetea hoja, lakini wanafahamu, wengi miongoni mwao wanafahamu ya kwamba andiko hili linamzungumzia Mungu Baba anapomshuhudia mwanawe, na ndiye Mungu wa kweli wa pekee, Mungu Baba, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yohana sura ya 3:17 mstari wa 3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo hapa kuna Mungu wa pekee wa kweli ambaye ni Baba kama tuliyemwona, na kuna Yesu Kristo aliyotumwa na Baba. Kwa hiyo ndiyo muktadha halisi wa maandiko. Yohana sura ya 5, Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wake ni wa 20, ni andiko linalozungumzia habari za Mungu wa kweli, yani Baba aliyetupa akili kumjua mwana wake Yesu Kristo. Sio andiko linaloeleza ya kwamba Mungu Baba ndiye Yesu Kristo. Hapana, tukisema hivyo tunaharibu muktadha halisi wa hiyo sura nzima ya 5, kwa sababu hiyo sura nzima ya 5 muktadha wake halisi inazungumza habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mungu na akubariki sana unapofuatilia vipindi mbalimbali katika chaneli yetu ya Sauti ya Mwisho wa Ulimwengu, na Mungu akutie nguvu. Endelea kuwa karibu, endelea kufuatilia masomo mbalimbali yanayopita hapo. Zaidi ya yote usisahau kushare ujumbe huu, kukomenti na kulike, na zaidi ya yote kubonyeza alama ya kengele ili kujiunga na chaneli hii. Mungu akubariki sana kwa jina lake Yesu. Amen.